Takriban watu 32 wameuawa na makumi wengine kujeruhiwa katika mapigano mapya baina ya madhehebu ya Kiislamu ya Wasuni na Waislamu wa Shia kaskazini magharibi mwa Pakistan. Ghasia za usiku wa kuamkia leo Jumamosi zimekuwa za hivi punde zaidi kuitikisa Kurram, wilaya katika mkoa wa Khyber Pakhtunkhwa, siku chache baada ya shambulio baya dhidi ya misafara ya wahamiaji wa Kiislamu wa dhehebu la Shia katika eneo hilo na kuua makumi ya watu. Akizungumza na shirika la habari la AFP, afisa mkuu wa utawala eneo hilo amesema idadi ya waliofariki katika tukio hilo zaidi ni pamoja na Waislamu 14 wa Kisuni na 18 wa Kishia, huku wengine 47 wakijeruhiwa. Kwa upande wake, afisa mkuu wa polisi wa Pakistan, wakati akithibitisha mapigano hayo ya usiku wa kuamkia leo, ameliambia shirika la habari la Associated Press kuwa idadi ya waliokufa ni watu 33 na majeruhi ni 25. Afisa huyo ambaye pia amezungumza bila kutajwa jina kwa sababu hakuidhinishwa kuzungumza na vyombo vya habari, amesema watu wenye silaha huko Bagan na Bachakot wameteketeza maduka, nyumba na mali za serikali. Milio ya risasi ilikuwa ikiendelea kusikika kati ya makabila ya Alizai na Bagan katika eneo la Kurram ya chini. Taarifa zinasema kuwa taasisi za elimu huko Kurram zimefungwa kwa sababu ya mvutano mkali na kwamba pande zote mbili zinalingana kila mmoja kwa silaha nzito na za moja kwa moja. Video pamoja na picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha soko likiwa likiteketea kwa moto na milio ya risasi pia ikiwa inasikika. Shirika la habari la Al Jazeera limeripoti kutoka Islamabad kwamba amri ya kutotoka nje imewekwa katika eneo hilo na huduma za simu za mikononi zimesitishwa. Ripoti hiyo ya Al Jazeera inasema kuwa viongozi wanaelezea hali hiyo kama hali ya wasiwasi, na watu kwa upande mwingine wanalalamika kwamba serikali na mamlaka zimeshindwa kutoa usalama kwa raia, huku maandamano yakienea kutokana na kutokuwepo na uwezo wa mamlaka kudhibiti hali hiyo ambayo inazidi kuzuka. Kuongezeka kwa ghasia kati ya Waislamu wa madhehebu ya Sunni na Shia katika mkoa wa milima wa Khyber Pakhtunkhwa mpakani mwa Afghanistan kumesababisha vifo vya takribani watu 150 katika miezi ya hivi karibuni. Siku ya Alhamis, watu wenye silaha walifyatua risasi kwenye misafara miwili tofauti ya Waislamu wa madhehebu ya Shia waliokuwa wakisafirishwa na polisi mjini Kurram na kuua zaidi ya watu 50 huku wengine zaidi ya 11 wakijeruhiwa. Kundi la Waislamu wa madhehebu ya Shia jana Ijumaa jioni nalo lilianzisha mashambulizi yaliyolenga maeneo ya Wasuni, ikiwa ni pamoja na soko la Bagan katika wilaya ya Kurram ambayo zamani ilikuwa ni eneo lenye uhuru ambapo ghasia za kimadhehebu zimesababisha vifo vya mamia kwa miaka. Javedullah Mehsud, afisa mkuu wa Kurram, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa baada ya kufyatua risasi waliteketeza soko zima na kuingia kwenye nyumba za jirani na kuzimwagia petroli kisha kuzichoma moto. Amesema ripoti za awali zinaonyesha zaidi ya maduka 300 na zaidi ya nyumba 100 zimeteketezwa na kwamba kundi la Waislamu wa madhehebu ya Sunni wa eneo hilo pia waliwafyatulia risasi washambuliaji wa Kishia. Javedullah Mehsud amesema kuwa kuna jitihada za kurejesha amani kupitia kutumwa kwa vikosi vya usalama na kwa msaada wa wazee wa eneo hilo. Waislamu wa madhehebu ya Shia ni takriban asilimia 15 ya watu milioni 240 wa Pakistan, yenye Waislamu wengi wa madhehebu ya Wasuni. Imeandaliwa na kusanifiwa na Dennis Kumwenda. Mimi ni Austin Lianga wa Uhai TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.